Unakumbuka wakili Boniface Mwabukusi amekuwa ni mmoja kati ya mawakili ambao wamekuwa sasa wakizungumzwa sana midomoni mwa watu, na asilimia kubwa ni pamoja na kuhusiana na sakata la bandari ambalo lilikuwa kwake ni gumzo kweli kweli, ambapo aliamua kuifungulia serikali kesi pale Mahakama Kuu ya Mbeya, na baada ya kuifungulia kesi mahakama ni kule serikali ya Tanzania, baadaye kesi ikafutwa. Kwa hiyo yeye akaonekana hajashinda, lakini pia na serikali haijashinda. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kesi iliweza kufutwa, lakini pia akaja na sakata la Tanganyika, akazungumza hapa kwamba sisi ni Watanganyika, tunahitaji kuweza kupata rasilimali zetu ambazo zitafanya sisi kama Watanganyika tuweze kujivunia. Hayo ni baadhi ya maneno tu ya wakili Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza. Sasa hii leo pia kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, wakili Boniface Mwabukusi yeye ameandika hivi na kujia juu serikali kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuona kwamba hapa sasa ni kama tunaendelea kupigwa hivi. Yeye ameandika hivi na nukuu kile ambacho amekiandika, sema: waambieni hao wanaouza fursa za kiuchumi za mali asili za Tanganyika na kukopa mikopo ya hovyo hovyo isiyoonekana itatumikaje na mwishowe ni upi? Kupokea misaada ya matundu ya vyoo kwamba ni dalili za kutowajibika na uzembe. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuona kwamba kuna changamoto hapa kuhusiana na serikali namna ambavyo imekuwa ikikopa. Walimwengu pia akawa wanaona isiwe kesi na sisi tunaweza tukatoa maoni yetu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza anasema ubinafsi na tamaa kwa viongozi ndo vinaliangamiza taifa letu. Kukosa viongozi wenye maono ni kikwazo kikubwa kwetu kujikwamua kiuchumi. Mwingine anasema juzi omba omba walikamatwa da na kufikishwa mahakamani. Tanzania ni sawa na omba omba ambaye hana kilema chochote ila ni mvivu wa kutumia maarifa ili ajipatie kipato chake. Mwingine anasema kamanda, Mungu akujalie kuiona Tanganyika ulioitoa kuipigania kwa machozi, jasho na damu. Mwingine akasema huyu ni CEO wa Africa Development Bank na kutolea mfano wa Nigeria sababu anatoka Nigeria. Na tulijiuliza sie wa Afrika ndio champion wa kujisikiliza wazungu kwenye kudanganya, tuna nini? Mwingine akasema kwamba mikopo ya kujenga vyoo shida gani tena? Mwingine anasema mkuu, hawa wakina Nape unafikiri wataelewa? Basi hayo lugha uliyoisema, Mungu yupo lakini atatusikiliza tu. Mwingine akasema da, kweli ni hatari kweli. Mwingine akasema kama kweli mnayajua hayo, kwa nini mlipigania ama mlimpinga JPM kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakizungumza? Akasema Bongo nyinyi ni watu wa ajabu sana, maendeleo yanakuja kirahisi rahisi tu, hakipo kitu kama hicho. Mwingine anasema unasikitisha sana, viongozi wetu wameziba sikio, hawaoni tunayoteseka, lakini tusibaki tu matumbo yao tu na kuletea roboti ambazo hazina vyovyote vile. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuona wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia ni wakili wa kujitegemea alipozungumzia kuhusiana na namna ambavyo bandari zetu zimekuwa zikiendelea kutapeliwa ama zikiendelea kuonyeshwa kwamba watu wengi wamekuwa shindwa kusupport. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.